Haya, sasa acha tuone mlevi akienda kazi. Sasa huu ni Salasya, unajua leo ndio bunge ina resume. Na kwanza mimi hata kitu nashangaa, unaona kuna kitu yenye Salasya anatumia hapa hivi, yenye mimi hata nilikuwa dhani kujidunga anajidunga, lakini bana nani anafunza Salasya mambo za skincare routine? Sera Imani. Unajua niliona Ubazenga ni kama alikumulika siku ingine. Lakini pia hata ukiangalia hii bedroom ya Ubazenga, ile curtain walai Salasya. Na kwanza ujue Salasya amekuwa na advice walevi, anasema ati ako na advice kwa walevi, anaambia watu fulani wenye wanafaa waache kukata. Anasema kama wewe unaweza lewa na bado uingie mboka, wewe uko sawa. Na huyu jamaa ukimwangalia vizuri, huyu si ni mtu anakaa amelala kwa sherehe huyu. Anasema ati bado kama wewe sasa ukikata, wewe ni msee wa violence, inafaa uachie mambo ya kukuanga unapiga violence. Anasema kama wewe ukikata, unajua kuna wale wase wanakatanga alafu wanakuwa generous. Kama ni tenjo anaekelea juu ya meza, kama ni vitu like pesa ya wanatoa tu hivi like chukua chukua, hiyo design. Anasema kama wewe ni msee ukilewa unaibiwa, unafaa uchore uchore. Then anasema kama wewe ni msee ukikata, pia mambo yako ya maendeleo ile ya wewe mwenyewe unawachanga. Lakini Salasya huyu nani hapa anamfunza kunini kudance dance. Unaona hizi vitu anafanya vitu kama za models. Salasya kijana umetoka Mumias. Sasa acha uone mambo sasa. Hapa ni Salasya akitafuta socks. Salasya mwenyewe hata hajui socks ziko wapi. Lakini hii mguu ya Salasya hii inaweza kuwa mguu inakaa namba 11 12 hapo. Sasa anasema ati kama ukikata huwezi piga ma development zako, like akili yako inasimama hapo kwa kukata, unafaa uache. Na lastly, kama wewe ukikata zinakuonyeshanga mpaka usioge. Unajua kuna wase, by the way, kuna wase wanakatanga alafu ukikaa mtu kukaa karibu na wao unasikia tu amekata hiyo time, like unasikia huyu msee akupiga shower like hiyo design. Sasa naona wase wanasema ati oh, kwa hivyo mheshimiwa umesema kabora tunaoga ni sawa, tuendelee kulewa. Naona Salasya amemaliza kujitayarisha sasa bana. Sasa unajua pale kwa bunge leo mambo inaenda kukua ngori juu, unajua kiwalai Salasya. Mambo inaenda kukua ngori juu. Unajua Azimio sasa ndio wase kibao kwa nini? Kwa bunge. Na waliambiwa sasa waende wazoze sasa. So leo ujue sasa kutakuwa na exchange ya maneno huko hivyo. Msee kama Kimani Ichung'wah saa hizi itakuwa fiti kujua rada like sasa unajua yeye sasa ndio yeye si majority leader. So leo wase wata exchange maneno sana, acha tutakaa rada tujue itakuwa nini ndio wanaambiana mazee. Big up Salasya, Salasya umenibamba sana leo. Haya, sasa acha tuone mlevi akienda kazi. Sasa huu ni Salasya, unajua leo ndio bunge ina resume. Na kwanza mimi hata kitu nashangaa, unaona kuna kitu yenye Salasya anatumia hapa hivi, yenye mimi hata nilikuwa dhani kujidunga anajidunga, lakini bana nani anafunza Salasya mambo za skincare routine? Sera Imani. Unajua niliona Ubazenga ni kama alikumulika siku ingine. Lakini pia hata ukiangalia hii bedroom